Kwa hili ambao nimekuwa nalo moyoni kwa siku ya leo, rafiki yangu mpendwa wa thamani, mzazi wangu, kokote pale ulipo, nikaona ya kwamba usingizi unaweza ukanipaa isipokuwa kwanza nimekwisha kukuambia. Kuna wimbo ambao nimekuwa nikiusikia ambao uliimbwa na mtumishi wa Mungu na kuandikwa tenzi maarufu sana na Samuel Trevor kwenye miaka ile ya 1875, mtu ambaye alikuwa amezaliwa mwaka 1834 na akafariki dunia mwaka 1925. Kuna tenzi maarufu sana ambayo ameimba na kuandika inaitwa How the Deep Deep Love of the Jesus, au ukisema ya kwamba kwa jinsi gani ni lina kina sana pendo la Yesu Kristo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara ambaye amezaliwa maeneo ya London kule Uingereza, na akiwa chini ya miaka 19 kuna wakati alitamani kuweza kujiua, lakini alipokutana na upendo wa Mungu unaopita ufahamu, unaopita akili, unaopita maelezo, unaopita kitu chochote kule kuweza kukizungumzia au kukihadithia, aliweza kuandika nyimbo nyingi ambazo ziliweza kusaidia watu wengi katika kipindi chake. Lakini pia Mungu aliweza kumsaidia kuweza kuwa mhubiri mzuri sana wa kuweza kuwasaidia watu wengi kuweza kufahamu ya kwamba upendo ambao yeye aliufananishia na jinsi ambavyo bahari imekuwa ikitengeneza mawimbi na kila mahali kutoa na kurudisha, na siku zote bahari imekuwa ikifanya kitu hicho hicho, na siku zote yale mawimbi jinsi ambavyo yanakuwa yanakuja juu ya mtu ambaye anakuwa anaogelea, ile raha ambayo anakuwa anajisikia yule mtu ambaye yuko ndani ya yale maji. Ni upendo wa Mungu ambao umefunuliwa kwa njia ya sadaka ya pekee nzuri ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Huu ni upendo ambao una sifa kubwa sana. Ni upendo ambao hauhesabu mabaya, ni upendo ambao haufurahii udhalimu, ni upendo ambao unafurahi pamoja na kweli, upendo ambao unaamini yote, upendo ambao unatumaini yote, upendo ambao unafurahi pamoja na kweli, upendo ambao haulaumu wengine, upendo ambao unapenda wasiokuwa na sifa za kupendeka, upendo ambao unapenda angali mtu akiwa hafai kabisa, upendo ambao ni wa milele kwa sababu umetoka katika kina cha mwenye umilele, anaitwa Mungu, na nitakwambia jina la upendo. Lakini hapa duniani tumekuwa na pendo nyingi sana ambazo zimekuwa zikituzingira na tumekuwa tukijaribu kuziapply katika maisha yetu ya kawaida, lakini mara nyingi sana zimekosa kutuletea majibu yale ambayo tumekuwa tukiyatafuta. Zimekosa kutuletea yale ambayo tumekuwa tukiyatafuta mara nyingi sana. Kuna upendo ambao unaitwa Storge. Huu ni upendo ambao wa kifamilia, ni upendo wa kindugu, baba na mama, mama na mtoto, mtoto na baba, ndugu. Tunapeana vitu kwa sababu ni ndugu, kwa sababu tunafahamiana, tumezaliwa kwa pamoja. Utasikia msamiati mmoja unaosema ya kwamba uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Mzazi anagusika kiwepesi sana kutokana na vile ambavyo mtoto yuko. Utasikia baba anasema hii ni damu yangu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo wanakuwa watu wanapendeleana na kuhakikisha kwamba kila ambacho kinatakikana katika familia kila mmoja anapata share yake. Huu ni upendo wa kindugu na sio upendo ambao unaweza ukavuka mipaka sana. Na tumeona mifano mingi sana, wako watu ambao wamezaliwa katika familia moja lakini saa nyingine wakageukana kutoka sababu moja kwenda sababu nyingine. Kwa haujawa upendo ambao unaaminika sana hata kama watu wamezaliwa katika familia moja. Tutakumbuka maisha ya kijana anaitwa Yakobo na kaka yake alikuwa anaitwa Esau katika siku za Biblia, kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Walikuwa ni ndugu wa karibu sana, lakini kilichokuja kutokea kwao, ule undugu wao ukaonekana kama kuharibika mpaka pale baadaye ambapo waliweza kukutana tena, lakini bado hawakuendelea kuwa na ule umoja ambao waliweza kuwa nao. Lakini pia naukumbuka upendo ambao unaitwa Eros. Huu ni upendo ambao unakuja kutokana na ashiki, ni upendo ambao unakuja kutokana na tamaa za nje. Binti kamuona kijana, kijana kamuona binti, wakatamaniana, na kwa sababu hiyo wakajikuta wanaingia katika mahusiano. Na mara nyingi ni upendo ambao ni wa muda mfupi sana. Mtu anakuwa anahamasika kwa muda mfupi, alafu akimaliza kile alichokuwa anakitafuta basi. Ninamkumbuka kijana mmoja anaitwa Amnoni katika siku za Biblia kwenye kitabu cha Samuel wa pili. Alikuwa ni kaka yake na binti moja anaitwa Tamari, lakini walikuwa ni mama tofauti, na huyu binti Tamari alikuwa na kaka yake alikuwa anaitwa Absalom. Huyu Amnon akamtamani binti ambaye anaitwa Tamari, na alikuwa ni binti ambaye hajawahi kumjua mwanamume. Akamlazimisha kinguvu, akamtweza, akaweza kumuingilia, na yule dada akajisikia vibaya sana. Huyu Amnon baada ya kumuingilia huyu dada kimanguvu, baada ya muda yule Amnon akawa mtamani tena yule Tamari. Tamari alijisikia uchungu sana, Lakini nataka kujaribu kuonyesha ya kwamba hawa kwanza walikuwa ndugu, lakini Amnon alikuwa na ule upendo unaitwa Eros. Aliweza kumwona binti, tena ni dada yake mzuri sana, akamtamani, akatiwa hamasa kwa sababu alikuwa anamtaka kwa wakati ule, na baada ya muda hakumhitaji tena na akaacha machozi mengi sana kwa ndugu yake. Lakini ukifuatilia kwa kisa utakuja kugundua baadaye huyu ndugu yake na Tamari ambaye anaitwa Absalom alikuja kumuua huyu kaka wa kufikia ambaye alikuwa ni Amnon. Huo ni upendo wa Eros na madhara yake, lakini ni upendo ambao wengi wamekuwa wakiukimbilia na wengi wamejikuta wakipata hasara nyingi sana. Lakini kuna upendo ambao unaitwa phileo, ni upendo wa kirafiki, ni upendo ambao watu wanakuwa nao kwa sababu ya kuungana katika taasisi, katika jumuiya fulani, katika jamii fulani, huenda ni katika chama cha kisiasa. Na unashangaa mtu yule yule ambao alikuwa anapendana katika chama fulani cha kisiasa, baada ya kuondoka ni kama adui mkubwa. Timu za mpira, unashangaa baada ya yule mtu kuhama katika ile timu, ikiwa kama ni kwenye mtandao wa Instagram wanamunfollow, kama ni kwenye WhatsApp wanamremove katika group, kama ni kwenye Facebook walikuwa na urafiki, mtu anajaribu kukataa kuzungumza naye tena. Watu walikuwa wanasoma shule moja, wewe ni shahidi, utakuwa unakumbuka marafiki ambao mmesoma nao, iwe ni primary au ni sekondari au chuo kikuu, mlikuwa mnaonekana mpo karibu sana, taasisi kama CASFETA kwenye huku sekondari, TAFES huko kwenye vyuo vikuu, lakini baada ya muda hayupo mtu. Huenda mlienda kufanya kazi eneo moja, mkoa mmoja, nchi moja, lakini baada ya muda mfupi yule mtu ambaye mlikuwa mmezoeana hampo tena. Ni nini? Huo ni upendo wa kitambo tu. Kilichokusanya kwa pamoja ni sababu ya kuwepo pale, na hizo sababu zikiondoka, huo upendo hauendelei tena. Lakini nataka nikwambie, watu wamejaribu kuapply pendo hizi zote tatu katika nafasi tofauti tofauti na kutamani kupata matokeo tarajiwa. Nimeshuhudia katika mitandao ya kijamii mtu akipost picha ya mtoto wake akisema wewe ndio furaha yangu. Mwingine akituma post ya picha ya mchumba wake au mume wake au mke wake akisema wewe ndio raha yangu. Kila mtu akijaribu kufanya kitu, mwingine akituma picha amepiga na gari yake nzuri akisema hakika wewe ndio kitu nilichokuwa nakitafuta maishani. Lakini kitu cha kushangaza, watu wengi sana ambao ni maarufu na wengine wasio maarufu, tumesikia matukio mengi yakipata kuripotiwa, hata watu wasiotazamiwa kufanyana vituko na matukio mabaya ambayo yameacha simanzi sana katika jamii. Hii yote ni kuonyesha kwamba kuna ombwe kubwa la upendo ambao bado wengi hawajaweza kufahamu na kufikiwa. Unaitwa agape, unconditional love. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura 13, ina mistari 13 tu. Inaeleza sifa, uzito, upana, marefu, lakini pia kina cha huu upendo. Kwa kukufupishia tu, unaitwa unconditional love, upendo usio na sababu. Nimetoka kuzungumza pale mwanzo. Chanzo cha huu upendo sio kwa sababu mmezaliwa katika familia moja. Chanzo cha huu upendo sio kwa sababu mnafanya kazi katika ofisi moja. Chanzo cha huu upendo sio kwa sababu mko chama kimoja cha siasa au mpo katika klabu moja. Chanzo cha huu upendo si kwa sababu mmetamaniana kwa sababu huyo mnataka kuoana. Chanzo cha huu upendo ni Mungu ambaye yeye ni pendo, ambaye hapendi kwa sababu ya uzuri wowote wa watu ambao anawapenda, isipokuwa ni asili yake, ni mwenendo wake, ni tabia yake, na yuko tayari kwa upendo huo kushinda kila aina ubaya. Upendo huu umejaa wema, umejaa fadhili, umejaa furaha, umejaa amani, umejaa uvumilivu, umejaa kiasi, umejaa upole, umejua hali ya kila namna ambayo inatamanika, ambayo mwanadamu akiweza kuwa nayo. Hata kama kuna watu walimuumiza na kumuudhi kwa kina, hata kama kuna madai aliyokuwa nayo, hata kama kuna hasara alizozipata, hata kama moyo wake ulichubuliwa na ukawa na damu nyingi sana, baada ya kupokea upendo huu anakuwa huru kabisa na anakuwa ni mtu ambaye mwenye raha zaidi duniani kuliko mtu yoyote yule ambaye umewahi kufikiria. Mtu anajiuliza, nawezaje kupata huo upendo? Nawezaje kuufikia? Naweza kweli kusamehe? Hiyo sio kazi ngumu kiasi hicho. Unachopaswa kukifanya ni kuamini tu na kuchukua hatua. Kivipi? Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5 inasema hivi: natumaini halitayarishi, kwa sababu pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa sababu hiyo basi, kumbe pendo hili halitokani na wewe, halitokani na mimi, linatokana na mwenyewe Mungu Mtakatifu. Analimimina ndani yako. Alafu sifa nyingine, ili pendo linatupa nje hofu.
Linaondoa mashaka. Ukiona mtu yote ana hofu, ujue hana uhakika wa habari za maisha yake ya baadaye, anafikiri kuna hukumu mbele. Lakini pendo la Mungu likimiminwa ndani yako, mashaka, woga, hofu, kukata tamaa, kufikiria juu ya siku za usoni zitakuwaje, inapata kuondoka. Unakuwa na uhakika, maana yake unakuwa na imani, na imani inakupa tumaini. Kwa sababu hiyo huwezi kuogopa kitu chochote. Wale ambao walikuwa ni watesi sasa ni watu ambao unaweza kuwaombea kwa Mungu baraka. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ujaribu upendo huu na upate kuona tofauti. Unapatikana kwa Roho Mtakatifu ambaye yeye siku zote anamtukuza Yesu Kristo, na Yesu Kristo ametaa yale aliyo Mungu Baba ili aweze kukupasha wewe habari. Kumbuka unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia 0655 13 17 10 ikiwa unahitaji maelekezo zaidi na una swali, lakini pia kuna kitu ambacho ungeweza kutamani kukifahamu kwa kina, au unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako. Tuwasiliane kwa kupitia namba hiyo, lakini pia kwenye Instagram Wycliff Rupia unaweza ukanipata hapo, lakini kwenye Facebook unaweza ukanitazama kwa Rupia Wycliffe Cuthbert Tomaso. Lakini pia tukutane kila siku za Jumapili katika ibada kubwa ya matendo makuu ya Roho Mtakatifu ndani ya ukumbi wa BCC Mbezi Beach, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa amekuwa akiendesha ibada za Roho Mtakatifu. Lakini pia make sure kitabu kama hiki unakipata, Falsafa ya Upako, ili upate kujifunza kwa kina upako wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo unafanya kazi katika moyo ambao unaonekana haufahamu mambo mengi sana ambayo Mungu alitaka upate kuyafahamu, hasa katika kizazi hiki ambacho hakifahamu mengi sana kuhusiana na Mungu, hasa Roho Mtakatifu katika utendaji wake. Hakikisha unaweza kushiriki pamoja nasi kila Jumapili saa 5 mpaka saa 8, lakini pia tumia nafasi hii kuweza kumjulisha mtu mwingine kusubscribe kwenye vipindi vingi ambavyo tuko navyo katika Shalom TV Online, lakini pia kufuatilia Wapo Radio FM 98.1 kwa ajili ya vipindi vingi vya mafundisho, lakini pia kwa uelewa mpana sana. Ninakushukuru sana. Takumisi mpaka wakati mwingine. Kumbuka hii ni episode namba 3, Amazing Grace Season 1.